Na stori ya pili, kuna msanii mgonjwa. Sasa siku akipima, akija kuweka wazi matatizo yake, wasanii wote watakuwa na heshima.
Mwijaku ni aje, mambo ni vipi?
Mambo safi kama unavyoona, tunashukuru Mungu, tunakucha kuchi, ndio maisha yetu tunakwenda.
Umependeza sana leo, yani juu mpaka chini.
Ni kawaida nikiwa na corporate meeting huwa dress code zangu zinabadilika, inategemea na kwenda ofisi gani. Kwa hiyo leo na ofisi mbili, moja ya kiserikali lakini ni moja ambayo na presentation, kwa hiyo lazima dress code lazima ubadilishe.
Mwijaku, kuna story gani, story ipi ya star unaijua kabisa hii, unajua siku ikitoka hii napata?
Ya Marioo, japo mwenyewe ameanza kuivunisha sasa hivi story ya Marioo na mahusiano yake na Paula, siku ikija kutoka hamoto.
Marioo?
Sasa hivi Marioo anajitahidi kujionyesha kwa jamii kuwa hana mali. Juzi kasema nyumba akapanga, na wakati siku ya kwanza nyumba alisema ya kwake. Alivyoingia kwenye mahusiano ameweza kusema nyumba nimepanga. Gari atakuja kusema gari kadi sio za kwangu. Kwa nini anasema hivyo? Kitu gani katikati hapo kimejificha? Hiyo story ikija kutoka utabaki mdomo wazi. Je, ni Marioo anajikinga kuanza kupunguza matumizi ya mahusiano yake mapya au la? Kwa nini leo ndo Marioo atoke kwenye redio aseme nyumba nimepanga? Mwanzo aliuliza kwenye interview, alisema nyumba ni ya kwangu. Mnakumbuka?
Nakumbuka kwenye
Alizungumza. Kwa nini leo ameanza mahusiano amejitokeza anaweza kusema nyumba nimepanga? Story kubwa ni hiyo. Na story ya pili, kuna msanii mgonjwa. Sasa siku akipima, akija kuweka wazi matatizo yake, wasanii wote watakuwa na heshima. Na hapa ni msisitizo, wasanii waanze kutumia kinga, kondom wanapotoka, wanapoenda kwenye vilevi vyao watumie kondom. PSI kila siku inapiga kelele kuhusu matumizi sahihi ya kondom. Ukiona we ni mlevi na furaha yako baada ya ulevi ni wanawake, basi hakikisha kwenye mfuko wako una kondom hata mbili, pakti mbili zinatosha, kwa sababu mlevi hawezi kwenda raundi zaidi ya mbili. Mlevi raundi ya kwanza amecheza sana ya pili. Kwa hiyo kuna msanii amepata changamoto hiyo. Sasa haijulikani ni gono, kaswende au kitu gani. Ila amedhamira akishapona hili anaweka wazi. Sasa atakapokuja kuweka wazi, mimi kwa sababu nimeongea, mimi nimemshauri, nimemwambia kuna dokta anaitwa Dr. Isaac, mpigie, anaweza akaja nyumbani akakutibu, akachukua vipimo, akaenda, kwa sababu huwezi kwenda hospitali na hali hiyo. Atakuja Dr. Isaac atakupima, baada ya kupima atachukua vipimo vyako, atakuandikia dawa nzuri, ila ukipona utajua uwe makini. Akasema nikipona Mwijaku hili nataka nitoe ushuhuda. Nikamwambia I'm so glad. Kwa hiyo kai ukitokea haiwezi kupita wiki mbili kwa sababu matibabu yake ni ya wiki mbili. Wiki ya tatu tunaangalia result.